Ya mambo. Ninachukizwa na umaskini, ninachukizwa na mateso, ninachukizwa na manyanyaso. Ngojeni niwaambieni, nimekuwa nikisikia habari za mikopo, lakini ninajua mama zangu mpo mahali hapa, siku zote mnasikia habari za mikopo, lakini mikopo inapiga chenga kila siku kila siku, si ndio? Niwaambieni, katika uongozi wangu nina dakika chache, lakini ninataka niwathibitishieni swala la kuchengeshwa chengeshwa kwenye mikopo kuanzia leo basi. Swala la kukandamizwa kwenye mikopo mama zangu sasa basi. Swala la upendeleo kwenye mikopo vijana wenzangu sasa basi. Kuanzia leo mtu yeyote atakayewanyanyasa kwenye mikopo anatakiwa aanze na mimi. CCM oye! CCM safi! Ninajua tuna changamoto za shule Buchundwa Nkende hapa, ninajua mnasema kuna mgogoro gogoro. Ninaomba nitoe taarifa rasmi, lazima tukubali migogoro ishe, lazima tukubali kujenga shule, lazima tukubali watoto wetu waende kupata elimu nzuri na bora. CCM oye! Haiwezekani tukaendelea kuhozi maeneo ambayo hayatumiki kwa tija na watoto wetu bado wameendelea kukaa na ujinga. Haiwezekani. Kipindi cha uongozi wangu, ninarudia tena, kipindi cha uongozi wangu tutajenga shule Ilungwa, tutajenga shule Buchundwa, tutajenga shule Ibolelo, tutajenga shule Nshinde, najua mko mahali hapa, tutajenga shule. Ninajua Mwembeni tuna changamoto ya maeneo, tutaenda kuyatatua. Ninajua mtaa wa elimu ana matatizo ya shule, nitaenda kuyatatua. Niwahakikishieni, mimi huwa ninasema ni mkali na ni mkali kweli kweli, hususan watu wanaopita kuwaonea watu wengine. Mimi ni mkali kweli kweli, nina upendo, ninapenda haki, ninapenda kuwatumikia wananchi, lakini kama kutakuwa kuna janja janja baadhi ya maeneo kwenye sehemu za shule, najua kuna janja janja ya ubadhirifu wa fedha. Nimekuja mti ni dawa. Waga wanasema mti ni dawa, nimekuja mti ni dawa. Kuna miti mingine ni maua, lakini mimi ni mti ni dawa. Dawa imepatikana Nyankumbu. CCM oye!
Tunaye Sukambi, kazi hii anaiweza. Tunapochagua diwani, tunachagua mtu atakayepeleka changamoto za matatizo yetu. Kazi ya diwani ni kwenda kusimamia fedha zote za halmashauri zinazokuja kwenye miradi iliyoko kwenye kata yake. Na Mheshimiwa Sukambi, nataka nikuambie, Chama cha Mapinduzi leo tumesimama kukuombea kura, lakini ukishashinda sisi tunakubadilikia. Tutakuwa wasimamizi wako. Tutahakikisha unawasomea wananchi hawa kwenye halmashauri kuu ya CCM ya kata miradi ya maendeleo na fedha zilizokuja. Utawajibika kuambia kwenye mikutano ya hadhara ni kiasi gani kimekuja kwenye mtaa na kwenye mradi gani. Huo ni wajibu wa lazima, na Chama cha Mapinduzi tutakusimamia. Na kwenye kata kubwa kama hii, fedha nyingi za maendeleo zinakuja. Kazi yako diwani ni kuhakikisha fedha za wananchi haziliwi, hazidokolewi.
Chukua nafasi kumwombea kura nyingi za kishindo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi tarehe 29 mwezi Oktoba waweze kupata kura nyingi kutoka kwa Watanzania. Lakini pia na wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya madiwani pamoja na wabunge wote wanaogombea kutokana na Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuendelea kuiongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 5 inayokuja.